Asubuhi maua huchanua na jioni maua hunyauka. Maisha ya mwanadamu hufananishwa na maua. Asubuhi mtu anaamka ni mzima na jioni hayupo tena. Na hii inaweza kuwa ni kwa ajili ya gari, moto, ugonjwa au hata kwa matukio ya mauaji. Lakini pia anaweza kulala mzima, asubuhi kifo kikawa kimemchukua. Katika ulimwengu huu hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya shida na taabu, lakini kama tunavyojua na kuona matukio ya kutisha yanaongezeka kila kukicha na wimbi la umasikini likizidi na hatimaye kuacha mzigo kwa dunia ambao ni watoto wanaoachwa yatima kwa wazazi wao kupoteza maisha. Baadhi ya watoto wameachwa katika mazingira magumu baada ya kuondokewa na wazazi wao na kukosa msaada wa kujikimu katika mahitaji yao ya kila siku, na hata dunia kuwatenga na kuwaona sio kitu, na hata wengine kuwafanyia vitendo vya kikatili kwa sababu tu ni yatima. Lakini je, umeshawahi kujiuliza kuwa ni jukumu la nani kuwasaidia kujikwamua katika umasikini na kujiona nao ni watoto kama wengine walio na wazazi? Umeshawahi kujitoa japo mara moja tu kuwasaidia watoto hawa kwa namna yoyote ile? Sekta na mashirika binafsi ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali yanajitahidi kila kukicha kuwakumbuka watoto hawa, zikiwemo sekta za dini, kwa kuwasaidia kuwapa chakula, elimu, matibabu na mahitaji mengine muhimu. Shirika lisilo la kiserikali linalotambulika kwa jina la Yeriko lililoanzishwa mnamo mwaka 1998 chini ya wanawake wa missionari, baadaye kuwa chini ya kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT, Habari Maalum Arusha, limeamua kujitoa kwa kuwasaidia watoto yatima kwa sasa, na lina zaidi ya watoto 200, na lengo ni kuweza kuwasaidia kufikia ndoto zao. Na maeneo yaliyofikiwa na kituo hiki ni pamoja na Otrometi, Mamsa, Lengijavi na Ngaramtoni.
Lengo letu la kuwakusanya ni kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwaonyesha kwamba hata kama wazazi wamefariki, lakini sio mwisho wa nini wenyewe kuweza kupata elimu, sio mwisho wa nyie kupata watu wanaowapenda. Kwa hiyo tukawa tunapika chai pamoja, tunakunywa pamoja. Ikaonekana kwamba ni vyema wakusanyike hapa kanisani. Kanisa likawa limeanza kuchanga na watu kujitolea, tukawa tunapika, watoto wanakula. Kundi likaendelea kuwa kubwa. Kundi lilivyoendelea kuwa kubwa, tukaona kwamba kweli kanisa linatuvumilia. Ndio likatoka wazo, kanisa likanunua eneo, tukaomba watu wakatusaidia kujenga ili eneo la hapa Yeriko. Ndio tukaondoka kutoka kanisani kuja Yeriko. Kwa hiyo huu mradi ukawa umepanuka. Kwa kipindi hicho tulikuwa na watoto zaidi ya 300. Lakini tunamshukuru Mungu jinsi miaka inavyokwenda watoto wanapungua, tukiwa na maana kwamba wamekuwa, wengine wameoa wanawake zao, wengine wameolewa, wengine wamepata kazi. Kwa hiyo wamepungua kwa njia hiyo.
Kupitia kituo hiki, baadhi yao wameweza kufikia ndoto zao na kuwa na mafanikio ya kielimu na hata kujikimu kimaisha.
Kwa jina ninaitwa Elbariki Elia. Namshukuru Mungu sana kwa kuwepo katika kituo hiki. Na nilikuwepo kituo hiki tangu mwaka 2005 pale ambapo tuliondokewa na baba yetu, na baadaye tukajiunga katika kituo hiki, na nikaendelea na masomo yangu ya primary nikamaliza 2007 wakati nilikuwa katika kituo hichi, na baadaye nikajiunga kwa masomo yangu ya sekondari 2011 nilihitimu masomo yangu ya sekondari. Kituo hiki kimenisaidia mambo mengi sana kama chakula, mavazi na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya masomo yangu. Na kwa sasa hivi nimechukulia kozi ya ualimu, ni mwalimu kitaaluma kabisa, nafanya kazi katika taasisi ya Maranatha Mission School. Niko pale na bado naendelea kukumbuka kituo hiki sana kwa sababu kimenitoa sehemu moja kufika sehemu nyingine hadi hapa nilipo. Mchango wa kituo hiki ni mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine nakumbuka sana mchango wa kituo hiki, wakati mwingine nakuja kuungana na watu katika kituo hichi nikiwa na chochote kile naweza kurudi na kuwa Kuungana nao kwa kuwasapoti kwa chochote kile ambacho ninakuwa ninacho. Siwezi kusahau malezi na siwezi kusahau msaada wa kituo hichi ambao nimeupata tangu mwaka 2005 hadi 2011.
Kwa majina yangu naitwa Tumaini Simon, ni mmoja wa watoto wanaolelewa na kituo hiki cha Yeriko. Kituo hiki nimeanza mwaka 2003. Kituo hiki kimekuwa ni sababu ya mimi kuendelea katika masuala yangu mbalimbali ya maisha. Wamekuwa wakitusapoti chakula, mavazi na wakati mwingine matibabu. Kituo hiki kimenisaidia mpaka nimefika sekondari. Kituo hiki kikanisaidia pia mpaka nimefika elimu ya form 5. Sasa hivi niko form 5, nachukua combination ya PCB. Hapa nilikofika ni kwa sababu ya hiki kituo. Hivyo ni kusii kaka, dada, mama, baba ama mtu yoyote mwenye uwezo wa kuweza kuisaidia kituo hiki. Saidia kwa sababu watoto wanaishi katika mazingira magumu, wengine hawana wazazi wote, wanawategemea ninyi, na kupitia mikono yenu na misaada yenu wataweza kufikia mahali ambako na mimi nimefikia, na pia hata malengo yao yanaweza yakatimia katika maisha yao. Kwa hiyo ni kusii tu kama Paulo alivyowaambia watu, msichoke katika kutenda mema, kwa sababu mtavuna kwa wakati wake msipozimia moyo.
Tanzania ya viwanda inahitaji watu wenye ndoto za kuliinua taifa. Japo watoto hawa ni yatima, lakini nao wana ndoto mbalimbali kama vile kuwa walimu, madaktari, wachungaji na hata viongozi mbalimbali. Lakini je, ni nani wa kuwatimizia ndoto zao ikiwa wao ni yatima?
Kwa jina naitwa Amani Sanare, nasoma darasa la 6A, shule ya msingi Lemanyata. Mimi ni mmojawapo wa watoto wanaokaa hapo Yeriko. Tunapewa mahitaji mbalimbali, madaftari, kalamu, penseli na chakula pamoja na mavazi. Nina ndoto yangu ya kuwa pilot, na kunisaidia ni wewe mwenyewe unanitazama kwenye TV, kwa sababu Mungu amesema katika andiko lake Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa.
Kwa jina naitwa Ezekiel Leshie. Mimi ni mtoto mmoja wa watoto yatima wasio na wazazi wote. Mimi ninasoma darasa la 4B. Ninakuja hapa Yeriko, wananipa mahitaji yote, wananipa daftari, kalamu, penseli na kila kitu nikasome shuleni. Mimi sina kunisaidia, wewe ndio mwenye jukumu la kunisaidia unayenitazama, ili niweze kufikia ndoto yangu ya kuwa mchungaji. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6 nao wasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Wewe na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu chafurika. Nami hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele na milele. Amina.
Kwa jina naitwa Rehema Miage. Mimi ni mmoja wa watoto yatima ambao hawana wazazi wote. Kwa sasa nipo hapa Yeriko kwa sababu ya kunisaidia katika elimu, mavazi pamoja na chakula. Ninasoma shule ya sekondari Osiligi. Niko kidato cha pili na nina ndoto ya kuwa daktari, na sintaweza kutimiza ndoto yangu bila kusaidiwa na wewe ambao uko mbele yangu.
Na kwenye kundi hilo tunamshukuru Mungu pia kwamba kuna waliomaliza na wameweza kuwa mafundi wazuri, wengine wanajenga nyumba, wengine wanajenga mabalasi. Mnaweza kuzunguka kwenye eneo letu la Yeriko, ni vijana wamejenga, na hata jengo hili mnaloliona la Yeriko ni kati ya wale vijana wa Chapu ndio walioshirikiana na mafundi kujenga. Waliofanikiwa tuna ambao wameshamaliza chuo kikuu, tunao vijana kama watatu ambao wameshamaliza chuo kikuu na bahati wote ni walimu. Tuna ambao wamemaliza nursing, tunao vijana kama watano wamesomea nursing. Kuna watatu ambao bado hawajapata kazi lakini wanafanya kazi za kujitolea. Kuna mmoja yuko hapo Trumeti na mwingine yuko dispensary hapa Ngaramtoni hii ambayo ni inashirikiana pia na Utrumeti, na wengine wamepata kazi. Kuna wawili, mmoja yuko Dar es Salaam na mmoja yuko Dodoma. Kwa hiyo tuna manesi watano ambao tayari wako kazini.
Licha ya kwamba kituo cha Yeriko kinatoa msaada mkubwa kwa watoto yatima, lakini pia kinapitia changamoto kadhaa.
Ikiwamo na kutokuwa na mahitaji yanayotosheleza kwa watoto wote, kwa sababu idadi ya watoto imekuwa kubwa kuliko uwezo wa kituo chenyewe, na hivyo wakati mwingine kushindwa kuwapa mahitaji yote.
Changamoto ni kwamba kwa sasa hivi tuna kundi kubwa sana la vijana ambao wamemaliza form 4, wengine wanahitaji kwenda chuo na gharama ni kubwa, na mpaka dakika hii sasa hatujapata watu wa kutusupport. Na hao vijana hata ukiwaeleza kwamba hatuna hela ni ngumu sana kuelewa. Kwa hiyo unakuta bado wanategemea tuweze kuwasaidia ili waweze kumaliza masomo yao vizuri. Kwa mfano, kuna ambao wako kwenye vyuo vya ufundi wanahitaji pia fedha kwa ajili ya kulipa ada na kuweza kujitegemea. Na kama tunavyojua, mtoto anapokuwa mahitaji yanakuwa makubwa kuliko akiwa mdogo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa kweli ningependa kuwaambia tu kwamba swala la kumtunza mtoto yatima sio swala la vituo, ni swala la walezi pamoja na jamii kwa ujumla. Na kama kuna mtu yoyote anayeona kwamba ana kitu chochote anachopenda kwa ajili ya kumsaidia mtoto mmoja binafsi au kusaidia ili kundi zima, basi tunamkaribisha Yeriko na aweze kutoa msaada wake. Hata kama atatuambia kwamba mimi nitaweza kumsaidia mtoto mmoja mpaka atoke, basi tutaweza kumwambia hebu tusaidie kumsaidia huyu, tutashukuru. Jamii inayotuzunguka kwa kweli hawana mwitikio sana, ila mbali na hapa kuna Watanzania au wenzetu ambao wanashirikiana na sisi. Kuna vituo vya maombi ambao wanafika hapa na kuweza kutoa msaada. Na kama mwaka jana tulipata kituo kimoja ambacho kiliweza kuwashonea wanafunzi wote 200 uniform. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na ni kituo cha ni watu kama wanasema kwamba ni kikundi cha maombi, kina watu kama 10 tu, lakini waliweza kuwashonea uniform watoto 210.
Unapokuwa na mali katika ulimwengu huu, jaribu kukumbuka wenye uhitaji, hususan watoto yatima, kwa sababu hujui kesho yako. Yamkini utakapomsaidia mtoto mmoja anaweza kuja kusaidia kizazi chako hapo baadaye. Lakini jiulize, je, ni jukumu la nani kuwasaidia watoto yatima kufikia ndoto zao? Kumbuka kwamba unapotoa msaada kwa ajili ya watoto yatima, unamkopesha Mungu.
Kwa kuwasiliana na sisi, unaweza kuwasiliana sisi kwa njia ya email ambayo ni yerikocenter@gmail.com, au unaweza kutumia namba yetu ya simu ambayo ni 0754375665.